Maalum kwa ajili ya kuwaheshimisha wakongwe waliochonga barabara za muziki wa Bongo Fleva mpaka leo umefika hapa, unatoa ajira kwa watu na umepunguza wakabaji mtaani, sio? Kwa sababu tunaamini bila hili game watu wengi wangesanda. Tulianza season 1 Januari 2023 na Dully Sykes, wakaja wasanii kama 9, tukaja season 2, tukaanza show ya kwanza na ya pili Upanga, wakati tunasubiri michakato ya kuja hapa. Leo imekamilika tonight na tunaanza Warehouse Arena na mwanangu mwenyewe Ambwene Yesaya aka AY. AY ni nani? Kwa ufupi sana, AY anaitwa Ambwene Allen Yesaya aka AY aka mzee wa commercial aka Master. AY alianza muziki mwaka 1996 akiwa na kundi la SOG. Hawa ni pamoja na Snare na Buff G. Nimemwona Snare hapo nje, yuko ndani ya nyumba. Clap your hands for Snare yo. Baadaye AY alikuja kuwa mmoja wa memba wa kundi mahiri la hip hop la East Coast Team kutoka Upanga, Dar es Salaam. Nakumbuka enzi za East Coast Team, wakati ule ghetto linachangamka sana. Leo kwenye stage tutawarudisha nyakati zile kidogo. So you remember how it feels. Baada ya East Coast, AY alifanya muziki kama duo, yani company ya watu wawili, yeye na mwanawe wa kitambo Mwana Falsafa aka Mwana FA aka Binamu aka Waziri. AY ana album tatu, Raha Kamili ilitoka 2002, Hisia Zangu ilitoka 2004, Habari Ndio Hiyo ikafuata, na ameshakuwa nominated kwenye takribani awadi 20 nyumbani na nchi za nje kama Kenya, Uganda, South Africa na kadhalika. Ameshinda tuzo kama 10 ikiwemo Kora 2005, Kisima 2008, MTV Africa 2009, Channel O 2009, Tanzania Music Awards 2010, 2011, 2012 na baadaye Channel O 2012 pia. Makofi kwa AY for winning award. Kwa hiyo mnaweza mkasema, mnaweza mkamwita AY ni award winning artist yao. Shinda tuzo za kutosha kabisa. AY ameshafanya tour na performances kila kona ya dunia, kuanzia Kenya, Uganda, India mpaka Russia. Maana mpaka Russia amefika. Piga show. AY ni kati ya wasanii wa kwanza kujitambua na kukomaa na kitu tunaita muziki biashara. Wakati kila mtu alikuwa anachukulia fani, AY kama nilivyofanya mimi akasema no, huu muziki ni biashara, lazima uniondolee njaa, na ukamwondolea njaa, maana sio mpaka leo tuko naye. Katika kufanya muziki biashara, hapo katikati AY alikuwaga agent mkubwa sana, ambapo wasanii wengi mlikuwa mnawaona Bongo wakija kutoka Nigeria, kutoka Kenya, kina Nameless, sijui kina nani, ulikuwa ukiwaona Bongo ujue AY kala hela hapo, kwa sababu alikuwa ni agent mkubwa sana wa wasanii. Amekuwa executive producer wa vipindi kadhaa vya TV kama Mkasi na kadhalika. Huyu ndiye AY mzee wa commercial, ambaye ni master kabisa, ambaye katika kujitafuta alipotoka kwao mkoani, alipoingia Dar es Salaam, alikuwa hana mjengo, akawa analala kwenye container la jamaa mmoja pale Upanga, na kimsingi yani alikuwa homeless mchizi, sio? Lakini leo kutoka kwa homeless Penthouse Masaki yao kwa hands my nigga AY yao. Living it up, yeah, living it up, real music. Leo tunafanya heshima ya kumheshimisha AY. Mabibi na mabwana, naomba sasa naomba nimlete kwenu tunayemheshimisha usiku wa leo, my brother Ambwene Ale Yesaya aka AY, mzee wa commercial. Mbishi sana huyu mwana. Huyu ndio mtu wa kwanza kudai fee ya milioni pia. Wakati wote tulikuwa tunalipwa 400,000, hata wakongwe msela akaja akasema mimi sipigi muziki bila milioni. He is a millionaire now. He's a millionaire now, man. Sema AY, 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 AY.
Yeah. Eh bwana vipi? Eh bwana vipi? Mko fresh? Tasameana kidogo, mambo yalikuwa yamezingua kidogo, lakini naona mtafurahi siku ya leo, au vipi? I hope mtakuwa mmepokea jinsi ambavyo tunaomba kwa kitu chochote ambacho kimetokea, tunasameana alafu tunalianzisha sasa, au vipi eh? All right. Let's go. Eh bwana, naona mmependeza balaa, nyumba imependeza balaa, au vipi? Leo nataka niwapigie chuma baada ya chuma, na nashukuru kwa kuchukua muda huu kufuata hapa, kunifuata na kunipa maua yangu kwa vitu vyote ambavyo nimeweza kuvifanya katika game. So I believe that usiku wetu utakuwa mzuri zaidi. Yeah. Tuanze to drum. Sio kila siku mambo bwa bwa, sio kila siku mambo bang bang. Kuna siku mambo ba chaka ba bila ba, kila siku tunapenda ba. Sio kila siku mambo bwa bwa, sio kila siku mambo bang bang. Kuna siku mambo ba chaka ba bila ba, kila siku tunapenda ba. Come on. Sio kila siku mambo bwa bwa, sio kila siku mambo bang bang. Kuna siku mambo ba chaka ba bila ba, kila siku tunapenda ba. Sio kila siku mambo bwa bwa, sio kila siku mambo bang bang. Kuna siku mambo ba chaka ba bila ba, kila siku tunapenda ba. AY kama Chris E kwenye bana sema ni kufly S O G sema na fly kama bila rap T da tuko na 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 G and on the streets the super streets hapo manini mwani what's up on the G kila siku mambo Weke kuona kwenda kitu kikia akaamua moja
Kamara bado shida za pwani zina kusudi, raha zangu zina kusudi, pia maisha yangu yana kusudi. Onyesha kama famili mambo onyesha kama famili mambo kishamba, onyesha kama famili mambo,
onyesha kama famili mambo kishamba.
Nyosha mikono ishara tunapiga bao, nyosha mikono ishara tunapiga bao, nyosha mikono ishara tunapiga bao, nyosha mikono.
Usione watu wa mji wamekuja hivi, basi ukaona kuwacheza kitu mambikiza chuki kutaka kisa ni lawama kwa
Haya kusema tu wale watu wetu kutoka kama kuwa pesa na mimi tu. Bado nafanya yangu, nilipata nikikosa na kitu. Siku ya chombo na kitu wangu wanakuona kwa karibu yako wanashangaa na muda sasa kama mimi
Kazi ana na maana wako asekupenda mwendeleni, asekupenda mwendeleni, asekupenda mwendeleni.
Shida za mjani zina kusudi, raha zangu zina kusudi, pia maisha yangu yana kusudi.
Oya oya,
Onyesha kama famili mambo, onyesha kama famili mambo kishamba, onyesha kama famili mambo,
onyesha kama famili mambo kishamba.
Nyosha mikono ishara tunapiga,
Nyosha mikono ishara tunapiga,
nyosha mikono ishara tunapiga, nyosha mikono ishara tunapiga. Shida za mjani zina kusudi, hata raha zangu zina kusudi, pia maisha yangu yana kusudi.
Oya oya,
Onyesha kama famili mambo, onyesha kama famili mambo kishamba, onyesha kama famili mambo,
onyesha kama famili mambo kishamba.
Nyosha mikono ishara tunapiga bao, nyosha mikono ishara tunapiga bao, nyosha mikono ishara tunapiga bao, nyosha mikono ishara tunapiga. Shida za mjani zina kusudi.
Au vipi? Bana, naona tupo Izole. Nakwenda twende tu, twende twende, machoni kama watu, moyoni wana utu.
Wengi wao wanatabasamu, wanaongea kwa nidhamu, wanajifanya wakarimu, kumbe hawaruki. Wanajifanya na upendo, ionekane wao wao wanaweka mbele dini, kumbe moyo safi. Sawa. Lady JD. Mpaka sasa yupo tena, sasa hivi kwenye kufa kwa mara nyingine kwa msaliti. Alishatembea na kuroga pia urafiki, sio tangazo kwamba dunia kwa mtaliki. Na yuko anacheka kwani ndio ameshafunga. Munga mtu mmoja chochote na nyumba kama na nyumba ndogo, watoto na yeye pesa na miliki hata kulala hana kupata kidogo. Haina shangaa watu na iwapo sasa zingine hata hapo vile jirani yako mchana anacheka, usiku mwanga nia yake kuona life yako haina fila. Dini zetu zingine mipango kwenye mwamba, afya yako bado kama jua.
Let's go. Machoni kama watu, moyoni wana utu. Machoni kama watu, moyoni wana utu. Machoni kama watu, moyoni wana utu. Twende. Machoni kama watu, moyoni wana utu.
Navuta nguvu walimwengu washikiki, wengi mnapenda ngono lakini kuzawaza.
Kila mtu ana washikaji fulani ambao machoni wanakuwa kama watu, lakini humo wewe fikiria mtu wako mmoja hivi ashakukutibuaga zamani. Yeah. Yeah. Let's go man. Bana, miwa iko nyingi sana. Miwa iko kibao. Hey. Eh bana, make some noise for ladies. Hii ni kwa ajili ya mademu watafutaji, au sio? Bora sifa nikupe, ila usiniangushe, bora sifa nikupe. Uchesma epe, una matata, una mapepe, pia una mashaka, na sina miguu kwako kama kusonga, sina miguu kwako kama kusonga. Simama kama magoti, kila saa anaweza alishawashtukia wale waliovuta wakakuvaa mashaka maneno ameshidanganya na mambo kibao, lakini kushukuru leo hawana cha hata kupokea gonjwa malaya wala kuvuta kaya wala kufanya kama mateso yote wingi ya struggle ya jamii. Bado mama imara, msimamo kama mama yetu, wendo mama ya choka, ukichoka bado na ukiomba Oprah.
Au sio? Dada zetu wanaotafuta hawafanikiwa mjengoni, wanajitafutia.
Bana, tuwapeleke Zambia kidogo. Mshafika Zambia? Ah, yawa.